Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunakukaribisha kwenye robo ya pili mwaka 2024 na somo linalosema Le Grand Conflit, pambano kuu. Karibuni kwenye juma ya saba, motivé par l'espérance, kutiwa hamasa na tumaini. Verset à mémoriser, Ésaïe 25:9. En ce jour, l'on dira, voici, c'est notre Dieu en qui nous avons confiance. C'est lui qui nous sauve, c'est l'Éternel en qui nous avons confiance. Soyons dans l'allégresse et réjouissons-nous de son salut. Isaya 25:9. Katika siku ile itasemwa, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, tumemngojea naye atatuokoa. Huyu ndiye Bwana, tumemngojea, tutashangilia na tutafurahi katika wokovu wake. Ukiwa na swali, comment, changamoto yoyote, usikose kutuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp ama hapa kwenye comment. Usikose kusubscribe, kulike na kushare. Ndugu mpendwa, ni kusalimu na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibuni kwenye somo la leo linalokuwa na kichwa kizuri kinachosema Le 2300 jours de Daniel 8:14. Siku 2300 za Daniel 8:14. Hapo tunaanza kuzungumzia wakati huu wa unabii. Lakini pendwa, ili kwamba tuelewe somo hili kwa undani, nitakaribisha na kusihi pamoja tukaribishe Roho Mtakatifu ili kwamba aangazie akili zetu na tuelewe ukweli wake kulingana na mapenzi yake.
Ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu
Asante sana. Huyu ndugu Miller, William Miller, mara alipokuwa akisoma Biblia aligundua ya kwamba miongoni ya tukio ambazo zilikuwa zikitabiriwa katika unabii zilikuwa zikitimia kwa uhalisi. Kwa mfano kwenye Mwanzo 15:13 hapo Mungu anapotoa unabii ya kwamba wana wa Israeli watakapoenda Misri watafanya huko miaka 400, na hakika ilikuwa hivyo hivyo. Kwenye Hesabu 14:34 akaonyesha kwamba watafanya kwenye jangwa miaka 40, na hakika ilikuwa hivyo hivyo. Hata unaposoma kwenye Yeremia 15:11 alitoa unabii ya kwamba wataenda kwenye utumwa huko Babeli na watafanya huko miaka 70, na hakika ni hivyo, 70 ndiyo ilitimia huko wakiwa huko Babeli. Isitoshe, kwenye Daniel sura ya 9:24 Yesu alizungumzia miaka juma 70 ambazo zilitolewa kwa ajili ya wana wa Israeli na mambo yale yakatimia hivyo hivyo. Kwa hivyo basi, William Miller aliposoma Biblia akaona kwamba inaonekana kwamba Mungu ana kalenda, na ikiwa Mungu ana kalenda yake, hivi matukio ambayo yanayatoa yanaweza kutimia jinsi anavyosema. Kwa mfano kwenye Marko 1:15, Wagalatia 4:4, Warumi 5:6, hizo shahidi zinaonyesha kwamba muda ulipotimia Yesu akaja akazaliwa. Na hakika hata tena muda utakapotimia Yesu atakuja kutukomboa. Hivi basi, ikiwa Mungu ana kalenda kwa ajili ya matukio muhimu, William Miller akagundua ya kwamba inawezekana pia Mungu awe na kalenda katika Biblia ya matukio yake, hata mkiwemo ujio wa Yesu mara ya pili. Tunaposoma kwenye Daniel 8:14, alipofika hapo ikisema, akaniambia itakuwa jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu pataweka wakfu tena. Akaniambia itachukua jioni na asubuhi 2500 ndipo patakatifu patawekwa wakfu tena. Hivyo watu wengi walikuwa wameelewa ya kwamba kusafishwa kwa patakatifu ni kuteketea kwa dunia kwa moto. Na hivi ndugu William Miller alikuwa amekuwa na maelezo yale kama na wale. Hivi alipokuwa akisoma Daniel sura ya 8 na Daniel sura ya 9 akaona kwamba kuna uhusiano kabisa wa karibu kwenye Daniel 8 na Daniel 9. Kwenye Daniel 8 Mungu alitoa ruhusa kwa malaika kwenye Daniel sura yake ni ya 8:16 akasema atoe tafsiri, na huyo malaika akatoa tafsiri, hakika Daniel akaelewa. Lakini kulikuwa sehemu ya unabii ambayo haikutolewa tafsiri, ikaja kutolewa tafsiri kwenye Daniel sura ya 9, na hapo ndipo akaelewa vizuri huyo nani huyo tunayemzungumzia hapa, William Miller. Miaka kadhaa baada ya Gabriel alipotumwa tena kueleza hoja hiyo kwa Daniel sura yake ni ya 9 28, 21 hadi 23, alielezea kwamba kulikuwa na kipindi fulani kilichokatwa. Okay? Alizungumzia kipindi fulani ambacho kingalikatwa na anazungumzia juma 70. Okay? Na kwamba kingeanza na kutoka Kwa amri ya kurejesha na kujenga Yerusalemu mpya kulingana na Daniel sura ya 9 24 hadi 25. Ikiwa Miller angepata agizo hiyo, angepata mwanzo pia wa siku 2300 ama miaka 2300. Kwa hivi mpendwa, tuna hapa kitu ambacho nataka ukielewe vizuri, uelewe ya kwamba mambo ambayo Mungu anayatoa hakika yanatimia jinsi alivyoyatoa. Kwa hivi basi, kesho ninapokaribisha kwenye somo nzuri, tukiangalia na kuchambua kwa undani zaidi unabii huu wa miaka 2300, mambo yalikuwaje na tutayaelewa namna gani kwa urahisi kulingana na Biblia ikijitafsiri yenyewe. Basi unaweza kutumainia Biblia mahali ulipo na kujua kwamba neno la Mungu ni hakika na linatimia kwa muda unaofaa jinsi Mungu amekusudia. Basi Mungu akusaidie kwa hapa ambapo tumekuwa. Unaweza kusoma kile kitabu kia Daniel sura yake ni ya 8, soma pia na Daniel sura yake ni ya 9. Hivi kesho tukija tukianza tena hapo tutakuwa tumekuwa na uelewa umojelea. Mungu akubariki. Asante Yesu Kristo kwa kuendelea kutuongoza kupitia unabii huu. Fungua akili zetu tuelewe mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu usikose kusubscribe, like na kushare kwa watu wengine. Karibuni.
Nije kwako